Yes, ukishasikia hivyo hilo tangazo linakuambia kwamba neema juu ya neema inaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Pastor Caesar, ambaye kimsingi yuko tayari kwa ajili ya kuweza kuzungumza maneno mengine siku nzuri tena ya Jumapili leo. Pastor Caesar ana vitu kama viwili vikubwa ambavyo vitafanyika wiki hii inayoanza, yani kuanzia Jumatatu. Jumatano atakuwepo Mbeya. Niko sawa Pastor? No, nitakuwa Mwanza, nitakuwa Mwanza.
Mwanza.
Unajua kwa sababu tulikuwa tunaongelea issue ya Mbeya ile ya wanawake, kwa hiyo akili kabaki iko Mbeya.
Yeah, okay.
Kwa hiyo utakuwepo Mwanza.
Yeah, ni kwa Mwanza.
Alafu juma ngapi tutakuwa uwanjani kwenye Top TV pale, Top Radio?
Top Radio Jumapili.
Jumapili. Kwa hiyo unatoka Mwanza unatua Dar, unatoka Dar unaenda Morogoro.
Jumapili tarehe 25. Mwanza tunamaliza Jumamosi usiku. Kwa hiyo tunarudi. Alafu tunafika Dar es Salaam.
Tunapiga Chomoza kwanza.
Tunapiga Chomoza, kutoka Chomoza ni Morogoro.
Alafu mbona pale ni karibu tu jamani? Kwani ukitoka kule Chomoza hatuwezi kuangalia moja kwa moja hapa?
Si ndio maana yake? Ukitoka Chomoza moja kwa moja Jamhuri.
Moja kwa moja tunaelekea Morogoro. Jamhuri. Safi sana.
Morogoro, mji kasoro bahari.
Ya Jamhuri imekaa vizuri sana, imekaa vizuri.
Yeah.
Mwanza vipi maandalizi?
Mwanza iko sawa.
Yako vizuri?
Wanafunzi wanasubiria mimi kufika tu.
Wewe tu kufika.
Kumbuke ni tarehe 22, 23 na 24.
Ndio.
Tutakuwa pale tunazungumza tu maneno Aden Palace Hotel.
Maneno. Kwa hiyo ina maana 20 na ngapi ndo narudi kutoka Mwanza kurudi huko?
24 usiku.
Usiku.
Yeah.
Kwa tutakuwa unatoka Mwanza kurudi Dar.
Na ile ndege yetu.
Bombardier.
Na ile ndege yetu.
Safi sana. Ile ndege yetu. Alafu mimi ninachopenda Tanzania washakuwa wazalendo yani. Ise Watanzania waambie kitu kuhusu Bombardier.
Na ile ndege yetu, yeah.
Waambie kitu kuhusu Bombardier.
Tutakuwa na ile ndege.
Karibu sana Pastor.
Asante sana.
Za toka wiki iliyopita ndio tuliishia pale sehemu nzuri sana.
Namshukuru Mungu. Yeah, namshukuru Mungu. Yeah. Tulizungumza maneno.
Ndio.
Tulizungumza maneno. Mimi nahitaji tu haya maneno. Tulizungumza maneno nikasema kwamba Roho wa Mungu ndio ahadi ya Baba. Ahadi ya Baba sio kitu kingine zaidi ya Roho wa Mungu.
Ndio.
Kuna mahala fulani labda tuanze kusoma hapo, Wakorinto wa kwanza, First Corinthians,
Ngoja kwanza hapa.
Wakorinto wa kwanza.
Ndio. Wakorinto wa kwanza
Leo tumeanza hata hatujasalimia viewers, inakuwaje kwa vizuri.
tasalimia tu.
Tunawasalimia kwa jina la Yesu, tunawapenda.
Wanajua, wanaelewa yani. Moyo wetu tunawapenda sisi.
Tunawapenda. Labda kwa sababu tumehamaki.
Tumemaki ile pap.
Nafikiri tumehamaki kwa sababu ya mambo ambayo yametukia na vitu kama hivyo.
Kabisa, kabisa.
Lakini tuko salama sana. Tuko salama sana na tunawapenda.
Amen. Amen. Amen.
Na
Uko vizuri.
niko vizuri.
Wife.
Japokuwa leo sikupata maandalizi ya moja kwa moja, lakini at least kwenye simu nilisalimiwa tu. Nikamwambia umeamka mama? Nani baba? Nikamwambia nimeamka. Nikamwambia okay, umevaaje leo?
Nimeamka
Yaani unajua mtu yuko mbali afu bado anajali.
Bwana Safi sana.
Kwa hiyo daktari wangu yuko vizuri, anajali hata kama yuko mbali. Hiyo yuko kule Mbeya kwenye kazi ya Bwana.
Safi sana. Ndio maana nikamwambia pale watu awali, watu washangaa nasema kwamba unaenda Mbeya badala ya kusema kwamba unaenda, kwa sababu tulianzia huko.
Okay. Kwa hiyo tuko sawa. Mungu amewabariki wote mliokuwa kwenye nani.
Sawa.
Wakorinto wa kwanza. Kuna kitu fulani nilikisoma hapa.
Sawa.
Wakorinto wa kwanza 2.
Sura ngapi? 2.
Wakorinto wa kwanza 2.
Ndio.
Kuna kitu fulani waga tunakisoma.
Sawa.
Anasema hivi, nikianza kusoma
Mstari wa ngapi? Ili watu waende sawa.
Wakorinto wa kwanza 2, nianze kusoma kwenye mstari kwanza mstari wa 9, kwa sababu point yetu inataka, kuna kitu fulani nataka nikiseme tu hapo.
Sawa. Ndio, ndio.
Mstari wa 9.
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona, na umeona hapo, wala sikio halikuyasikia, afu nimependa wameweka kwenye mabano hapo, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mabano, afu mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Alijawahi jicho alikuyaona. Moyo wa mwanadamu. Hapo unasikia macho. Leo nataka unisikilize vizuri mwanafunzi wangu. Macho haijawahi kuona, masikio haijawahi kusikia, wala haijawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Yaani anapozungumza haijawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu, maana yake ni kwamba hakuna mwanadamu ambaye amewahi kuona hicho kitu wala kusikia hicho kitu wala kukiweka moyoni mwake. Vitu ambavyo Bwana amewaandalia wale wampendao. Macho hayajawahi kusikia, macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, wala haijawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Hicho ni kitu kikubwa Jimmy.
Ni kitu kikubwa mno, sijui ni kikubwa kiasi gani, kiasi kwamba macho hayajawahi kuona, sijui ni kikubwa kiasi gani, kiasi kwamba masikio hayajawahi kusikia, sijui ni kikubwa kiasi gani, wala haijawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Vitu vyote tunavyoviona vimewahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Magari yote unaona yametengenezwa yamewahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Ndege, sijui nini, manyumba, kila kitu kimeshawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu, ndio maana kikafanyika. Lakini hivi ambavyo huyu anazungumza sasa hivi, macho hayajawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia. Ni kitu cha namna gani hichi ambacho Mungu anasema amewaandalia wale wampendao? Ni kitu cha namna gani hichi? Sikiliza mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Lakini
Mungu amefunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Unasikia? Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Macho hayajawahi kuona wala haijaingia kwenye moyo wa mwanadamu. Lakini sisi Mungu ametufunulia. Sio atatufunulia, lakini sisi Mungu ametufunulia kwa Roho. Maana yake nini anaposema? Lakini sisi Mungu ametufunulia kwa Roho. Anaendelea, ngoja niisome hii.
Mstari wa 11, Anasema hivi, maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu?
Maana ayajuae mambo ya binadamu, roho ya mwanadamu. Jimmy, hii anazungumza nini? Jimmy, mimi sasa hivi, ngoja uone Jimmy, mimi sasa hivi naongea na wewe.
Ila roho ya binadamu. Ndio.
Ila siwezi kueleza nini kilichoko moyoni mwako.
Uwezi. Uwezi.
Ila nikikwambia Jimmy, hebu niambie unachowaza, utaniambia mimi bwana pastor, mimi nawaza hivi, nawaza hivi, nawaza.
Nitakwambia. Nitakwambia.
Lakini mpaka uniambie, unaniambia kwa kutumia nini? Unaniambia kwa kutumia roho yako iliyo ndani yako.
Ndio.
Roho yako ndio inajua vitu ulivyo navyo wewe. Mimi sasa hivi Jimmy, vitu vyangu naweza ikawa ni vitu vingi hapa sasa hivi. Vingi sana viko ndani ya moyo wangu, lakini mpaka nifunue moyo wangu kwako, nikuambie vile vitu nilivyo navyo, ndio ujue nilicho nacho.
Ndio. Ndio nivione na ndio nivijue.
Sasa ni nani anayejua vitu hivyo isipokuwa roho ya mwanadamu iliyo ndani yake? Ndio inaelewa hivyo vitu. Sasa soma mstari unaofuata hapo.
Naomba tumalizie hivyo. Pale anasema hivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila ni Roho wa Mungu.
Vivyo hivyo na vivyo hivyo mambo ya Mungu. Unasikia? Mimi sijui, I don't know you people. I don't know. Mnaangaliaje? Vivyo hivyo, hii nangoja niisome tena mimi. Sikiliza, anasema maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho wa Mungu. Mambo ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, wala hayajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Mambo yale ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Hayo mambo hakuna mtu hajawahi kuyapasivu, mtu hajawahi kuyawaza, mtu hajawahi kuyaona. Lakini hayo mambo yameandaliwa na Mungu. Lakini neno linaendelea linasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho wake. Akatena sasa mfano, ni nani anaweza kujua mambo ya mwanadamu?
Ngumu.
Huwezi kujua isipokuwa roho ya mwanadamu iliyo ndani yake ndio inaweza kukueleza mambo yake.
Iliyo ndani yake. Ndio.
Vivyo hivyo, sasa hiyo ametupa tu mfano. Vivyo hivyo hakuna mtu anayeweza kujua siri za Mungu isipokuwa roho wa Mungu. Sasa yale mambo ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia ni vitu vya Mungu ambavyo roho wa Mungu peke yake ndio anavifunua. Na yeye anasema pale juu, anasema na Mungu, roho wa Mungu, Mungu ametufunulia sisi kwa roho wake. Kivipi? Ametupa sisi roho wake ili roho wake akae ndani yetu, ili sisi tujue mambo yake ambayo ametupangia, ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, wala hayajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu, ila yapo kwenye moyo wa Mungu. Sasa ili tujue mambo ya Mungu lazima tuwe na roho wa Mungu. Ndio maana Prophet Joel anasema katika siku za mwisho, tulisoma katika siku za mwisho nitamwaga roho wangu kwa wote wenye mwili. Wote wenye mwili watakuwa na roho wangu mimi. Roho wangu mimi nani? Roho wa Mungu atakuwa kwa wote wenye mwili. Ili iweje? Ili waijue siri za Mungu ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, wala hayajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Hii ndio ahadi ya Baba. Ahadi ya Baba anataka tujue vyote. Vyote tuvijue na vyote tuvifahamu na vyote tuvifanye viwe vya kwetu. Macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia.
Mambo gani ambayo macho hajawahi kuona, masikio hajawahi kusikia? Mambo ya Mungu. Kwenye mahala fulani nafikiri kwenye Deuteronomy, kwenye Kumbukumbu la Torati, anasema yaliyofunuliwa. Nafikiri Kumbukumbu la Torati 20 na kitu. Anasema yaliyofunuliwa ni ya wanadamu, ni ya kwetu. Yaliyofunuliwa ni ya mwanadamu, ni ya kwetu. Bali ambayo hayajafunuliwa ni ya Mungu. Yaliyofunuliwa ni ya kwetu, ambayo hayajafunuliwa ni ya Mungu. Hiyo ilikuwa wale watu wakina Musa, watu wa mimi nasema bwana wadogo. Kina Musa, wao ndio walikuwa na mambo hayo, kwamba kulikuwa na mambo fulani kwao hayajafunuliwa kwa sababu ya level ya elimu waliopewa. Kina Musa walipewa elimu za chini sana.
Sawa.
Walikuwa na elimu ya chini sana. Kwa hiyo walikuwa na mambo ambayo yamefunuliwa kwao, afu kuna mambo mengine hayajafunuliwa kwao. Mambo mengine yamejafunuliwa kwao kwa nini? Kwa sababu ni mambo ya Mungu. Lakini these days, siku hizi ambazo sisi tupo ni tofauti na siku zile ambazo Musa alikuwa anazungumza kwenye Deuteronomy, kwenye Kumbukumbu la Torati kwamba yasiyofunuliwa ni ya Mungu. Siku hizi hakuna mambo ya Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mambo yote ni ya kwetu sisi, tumepewa sisi. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu amekuja kwetu, amekaa ndani yetu ili kufanya nini? Ili kutufunulia siri ambayo macho hayajawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia, ambavyo before zilikuwa ni siri. Sasa sisi kama kanisa tusipoelewa hicho, tutabaki kwenye utumwa mwingi sana. Leo sitasema sana ni nini hicho, lakini nilikuwa nasikia
Sawa.
kwamba kuna mtu mmoja anatangaza, anasema kwamba yeye siku hii ya leo amepewa mamlaka ya kutoa unabii juu ya watu. Hivyo kila mtu aende ili akaambiwe unabii wake. Unasikia? Unasikia alichosema? Maana yake ni kwamba sasa huyu mtu anataka hawa watu waamini kwamba yeye asipowaambia hawezi kupata unabii. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wao hawana uwezo wa kusema mambo yao mpaka waende kwa huyo mtu wamsikize ndio awaambie kuhusu mambo yao. Lakini Bible haisemi hivyo. Bible inasema siku hizi Mungu atamwaga Roho wake kwa wote wenye mwili. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hakuna mtu mmoja atakayetoka kwenda kwa mwingine kwenda kumwambia niambie unabii kuhusu mambo yangu. Mtu yoyote anayetoka kwenda kwa mwingine akamwambia kwamba niambie kuhusu maisha yangu au niambie unabii kuhusu mambo yangu, ni kwa sababu tu ufahamu wake haujafunguka kwamba yeye pia Roho wa Mungu yuko ndani yake ambaye amempa uwezo wa kutoa unabii wa maisha yake. Hapa ninapozungumza unabii, sizungumzi unabii katika habari ya Yesu Kristo. Nazungumza unabii katika habari ya maisha yetu ya kawaida. Kwa sababu nabii wa mwisho kutoa unabii kuhusu Yesu Kristo alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikuwa ni nabii wa mwisho kutoa unabii kuhusu Yesu Kristo. Ndio maana Yesu anasema, maana manabii wametabiri mpaka Yohana Mbatizaji. Baada ya Yohana Mbatizaji hakuna mtu tena anatabiri kuhusu Yesu. Mimi nashangaa mpaka leo kuna manabii wanasema, oh, Yesu atakuja, sijui atafanyaje. Yohana Mbatizaji alikuwa ni nabii wa mwisho kutoa unabii kuhusu Yesu Kristo. Sisi sasa hivi tumepewa uwezo na mamlaka ndani yetu ya kutoa unabii kuhusu maisha yetu, kuhusu mambo yetu, kuhusu tunachotaka. Kila kitu tunachotaka tunaweza kukisema na kikatokea. Yale mambo ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, wala hayajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu, tumepewa uwezo huo wa kuyasema na yakatokea na yakawa, na bila shaka. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Nilizungumza juzi kwamba hivi vitu vilizungumzwa na Prophet Malaki. Malaki alizungumza hichi kitu, Malaki 3.
Malaki ngapi?
Malaki 3 mstari wa kwanza.
Okay, Malaki 3 mstari wa kwanza.
Malaki 3 mstari wa kwanza. Angalieni.
Angalieni, namtuma mjumbe wangu anaye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana
Mnaye mtafuta
mnayemtafuta atalijilia hekalu lake.
atalijia hekalu lake.
Ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi.
Mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Unasikia haya maneno Malaki aliyasema miaka kadhaa kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa. Anasema yule Bwana mnayemtafuta. Unajua mpaka leo I don't know. Kanisa mpaka leo linamtafuta Yesu. Malaki alizungumza hata kabla ya kuja kwake. Anasema angalieni, Angalieni namtuma mjumbe wangu naye ataitengeneza njia mbele yangu. Angalieni namtuma mjumbe wangu naye atatengeneza njia mbele yangu. Huyu mjumbe aliyokuja akatengeneza njia ni nani? Yohana Mbatizaji.
Mtazaji.
Yohana Mbatizaji alikuja kutengeneza njia. Alafu anasema hivi, anakuja anasema naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla.
Ghafla.
Mimi tangu nigundue kwamba mimi ni mwenye haki, hakuna mtu anaweza kuniambia chochote. Mimi ni mwenye haki, imeisha. Hutaki kusikia kwamba kuna mtoto mmoja wa Ibrahimu ambaye ameachiwa huru.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Caesar Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Stakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753999989. Ni neema juu ya neema.
Mpaka leo Bwana anaendelea kutafutwa. Wakati Malaki alitabiri kabla ya kuja kwake, akasema naye atalijilia hekalu lake ghafla. Tulisoma juzi kwenye Matendo ya Mitume pale, anasema hivi kwenye Matendo ya Mitume, twende pale kwenye Matendo ya Mitume.
Kuna Matendo ya Mitume.
Ninachotaka kutoka kwako nani mwanafunzi, kwamba nataka ujue kwamba kuna nguvu ndani yako sio ya kawaida.
Amen.
Kuna nguvu imewekwa ndani yako sio ya kawaida.
Ukisema na vinakuwa.
Yaani ukisema kila kitu kinakuwa, kwa sababu wewe ni nabii. Kila mtu mwenye mwili ni nabii. Kila mtu mwenye mwili ni nabii. Kwa sababu ya Roho wa Bwana aliyo ndani yako. Yaani ukisema vinakuwa.
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume ile, nataka kuzungumza ile hadithi ambapo nani alikuwa anazungumza Petro. No, ni 2:1, sorry.
ni 2:1.
Yeah.
Sawa.
Hata
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako watu mahali pamoja.
siku ya mavuno
Mstari wa pili, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi. Unasikia? Malaki kule amesema maana Bwana atalijilia hekalu lake kwa ghafla. Kwa hiyo maana yake ni kwamba siku ile ya Pentekosti Bwana alilijilia hekalu lake ghafla.
Ghafla.
Anaposema kwamba Bwana alilijilia hekalu lake ghafla, maana yake nini? Maana yake ni kwamba Roho wa Bwana alikuja akakaa ndani yetu. Tukisoma nafikiri ni wa Korinto
Wakorinto, ngoja. Wakorinto ngapi?
wa pili 5, soma kuanzia mstari wa 16 tutaleta tu maana.
Mstari wa 16.
Hata
Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yoyote kwa jinsia ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsia ya mwili, lakini kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena.
Kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi
Mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya mapya.
Tazama yamekuwa mapya. Endelea.
Mstari wa 18. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Alitupa huduma ya upatanisho.
Mstari wa 19 au niendelee?
No, it doesn't make sense to endelea.
Okay, sawa. Sawa.
Nachozungumza kwamba sasa mtu akiwa katika Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Kipya yamepita, mapya.
Tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Sasa akizungumza mtu akiwa katika Kristo ana maana gani?
Mtu akiwa katika Kristo ana maana gani? Ana maana kwamba huyu mtu ni mwingine, amekuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Kiumbe kipya, siku zingine nyuma niliwahi kusema, lakini na leo nitasema tena. Kiumbe kipya ni kiumbe kipya sana. Kiumbe kipya ni kiumbe kipya. Simu mpya ni simu mpya, sio ile ya zamani.
Sio ile ya zamani.
Kompyuta mpya ni kompyuta mpya, sio ile ya zamani.
Kompyuta mpya.
Inaweza kuwa brand ile ile, inaweza kuwa brand ile ile, lakini ni mpya.
Lakini ni mpya. Ni mpya.
Unasema hii kompyuta ni mpya, nasema ni brand ile ile, lakini ni mpya. Ila this time siongelei kompyuta mpya, naongelea kitu kingine kabisa ambacho kimepewa jina kiumbe. Kiumbe manake ni a form, ni kitu kilichofanywa ambacho kinaitwa tu ni kiumbe, lakini hichi kiumbe ni kipya. Yaani manake sio kompyuta hii wala sio simu hii, sio ng'ombe wala sio punda, ila ni kiumbe lakini ni kipya. Yaani huwezi kukieleza ni kitu gani, ila ni kiumbe, ila ni kipya. Na ni kitu gani ambacho kinamfanya ni kiumbe ila ni kipya? Ni yule Roho wa Mungu aliyokuja akakaa ndani yake. Yule Roho wa Mungu alivyokuja akakaa ndani yake inamfanya huyu mtu huwezi kumueleza. Huwezi kumueleza. Mara fulani Yesu akamzungumzia huyu mtu akasema, twende Yohana.
Yohana.
Yohana. Kuna mara fulani alimzungumzia huyu mtu.
Yohana ngapi?
Yohana 3. Alipokuwa anazungumza na Nikodemo habari ya kwamba sijui lazima uzaliwe mara ya pili na vitu kama hivyo.
Sawa, sawa. Pili,
Lakini alipofika
mstari wa ngapi?
mstari wa 5, Yohana 3 mstari wa 5, Yesu akajibu.
Mstari wa 5. Safi. Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Ni mwili, ni roho.
Mstari wa 7, usistaajabu kwa kuwa nilikuambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Sikiliza mstari wa 8.
Upepo uvuma upendako.
Upepo. Naomba hii nani mwanafunzi usikilize vizuri. Naomba hii usikilize vizuri kwa sababu ni key.
Sawa.
Soma 8.
Upepo uvuma upendako, na sauti yake waisikie, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Na kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Yaani huyu mtu aliyozaliwa kwa Roho ni yule ambaye ghafla ilimjia. Yaani yule ambaye Roho wa Mungu amekuja ndani yake akakaa. Anakuwa amezaliwa kwa Roho. Anasema wale wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Yaani wale wote waliompokea walipewa uwezo wa kuzaliwa na Mungu. Kwa hiyo maana yake sisi ni mzao wa Mungu. Kama sisi ni mzao wa Mungu, tunafananishwa na upepo, unausikia lakini huwezi kujua ulipotoka wala unakokwenda. Anasema upepo, ngoja sasa hii nisome mimi, ngoja nisome mimi.
Safi, ndio.
Ngoja nisome mimi. Upepo, mstari wa 8. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika, sasa hapa naongelea huyo mtu ambaye amezaliwa mara ya pili. Kadhalika na hali yake kila mtu. Ninapozungumza habari ya kila mtu, nazungumza habari ya wewe. Kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Uwezi, yani haieleweki, ni kiumbe kipya, it's a new creature. Ni kiumbe kipya, yani akieleweki. Yani kipo kipo, ndio maana watu wengi wako wanashindwa kunielewa. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni kiumbe kipya, yani huwezi kunieleza nilivyo. Utanisikia tu lakini huwezi kueleza nikoje. Yani I'm a new creature. Ninaposema umekuwa kiumbe kipya, kiumbe kwanza tumeambiwa kwanza ni kiumbe, hatujaambiwa ni kitu gani. Ila ni kiumbe. Viumbe viko vingapi, Jimmy?
Vingi.
Vingi. Lakini hichi sasa ni kipya ya vyote.
Kiumbe kipya.
Yaani ni kiumbe kipya kwa sababu ukisema ni nyani ni kiumbe, lakini tunaweza kumueleza nyani alivyo. Ukieleza kitu chochote tutakachokisema hapa ni kiumbe, tunaweza kukieleza kilivyo. Ila kwenye hichi kiumbe kipya hamna ambaye anaweza kueleza kwa sababu kiko kama upepo. Nikodemo alitafuta kujua hichi. Yesu akamwambia hii kitu iko kama upepo, brother. Yaani huwezi kueleza, yani huwezi, utasikia tu, utasikia tu, utasikia tu, lakini huwezi kueleza. This is a new creature. New creature, kiumbe kipya ni kiumbe kipya. Sasa hivi viumbe vipya vimekuwa viumbe vipya ila havijitambui kwamba wao ni viumbe vipya. Na ulimwengu wote, yani tuseme creation yote, uumbaji wote unasubiri. Soma Warumi. Soma Warumi.
Warumi. Okay. Ngoja.
Soma Warumi.
Warumi ngapi?
Warumi 8.
8.
Warumi 8. Warumi 8. Nazungumza habari ya kiumbe kipya. Tusome kuanzia mstari wa 10.
18.
Mstari wa 18.
Kwa maana
Kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu.
19. Kwa maana
Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
vinatazamia kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Unasikia? Viumbe vyote vinasubiria. Yaani viumbe vyote sasa nani Jimmy, unaona vimetokea, vimeumbwa, vimefanya nini, vipo, vyote vinasubiria udhihirisho, kufunuliwa. Anapozungumza kufunuliwa, maana yake anasema udhihirisho. Vyote vinasubiria udhihirisho
Kwa wana wa Mungu.
wa wana wa Mungu, kufunuliwa kwa wana wa Mungu, the manifestations of sons of God.
Kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Hawa wana wa Mungu ni nani? Ni viumbe vipya. Ni viumbe vipya, havielezeki, vipo hivi. Ila viumbe vyote vinasubiri wajidhihirishe kwamba ndio wao. Lakini mpaka leo kanisa linashindwa kujidhihirisha. Kanisa leo unakuta mtu eti ni kiumbe kipya lakini analia. Analia, baba umeniacha. Baba, wewe you are a new creature. Wewe ni kiumbe kipya, umeachwaje kwanza? Kwa mfano, tupe mfano umeachwaje? Baba umenisahau, amekusahauje kwa mfano? Wewe ni new creature ujue. Unakuwaje new creature? Huyu baba anakaa ndani yako, wewe ni hekalu. Je, amfahamu nyinyi mmekuwa hekalu la Roho Mtakatifu? Anasema baba lake anasema maana Bwana atalijia hekalu lake kwa ghafla. Aujui wewe ndio hekalu. Kwa sasa Bwana amekuja anakaa kwako, alafu wewe unalia.
It's a level of maturing.
Yani wewe ni immature. Yani wewe ni mtu ambaye uelewi unachokifanya. Unasema wewe ni Mkristo lakini uelewi Ukristo maana yake nini? Ukristo maana yake ni kwamba wewe umefanywa kiumbe kipya akielezeki. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yako na siri za Mungu zote wewe unazifahamu. Kwa sababu ni nani ajuae siri za Mungu isipokuwa Roho wa Mungu? Na Roho wa Mungu huyu anakaa ndani yetu. Maana Bwana anasema ila nyinyi mmepewa Roho wa Mungu ili mpate kuzijua siri zote ambayo macho hajawahi kuona, masikio hajawahi kusikia, wala hajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. It's a shame, ni aibu. Mtoto wa Mungu anasema yeye ni Kristo, ni Mkristo, yani maana yake anamwamini. Sizungumzi Mkristo kama dini. Nazungumza habari ya Mkristo kama mtu anayemwamini Kristo ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake, lakini analia, anaenda kumtafuta mtu mmoja eti amwambie unabii kuhusu yeye. It's a shame, ni aibu. Mungu anasikia haya huko alipo. Anasikia haya, anasema hawa watoto wangu wananiaibisha. Hawajui wao ni kina nani. Malizia hapo.
Okay, tunaendelea.
Mstari wa 20.
Mstari wa 20 unasema kwa maana viumbe vyote pia vilitishiwa chini ya vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini.
Vilitiishwa chini ya ubatili. Yeye aliyevitiisha. Kwa maana 21, kwa maana kuwa
Kwa maana kuwa kwa mstari wa 21, kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie
Utukufu
katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu.
wa watoto wa Mungu. Yani everything, kila kitu unachokiona hapa duniani sasa hivi kiko katika ubatili, akifanyi kazi vile kinavyotakiwa kufanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu watoto wa Mungu hawajatambua kwamba wao ni hekalu la Bwana, hawajatambua kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yao, na kwamba siri zote za Mungu kwao zimefunuliwa, na wanao uwezo wa kufanya lolote wanalotaka. Kuna wimbo fulani tunaimbaga kanisani, unaweza mnaweza yote kwake, yote yanawezekana kwake yeye afanye nini? Anayeamini. Si ndio tunasemaga hivi?
Anayeamini. Au ile tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunazungumza tu hayo maneno, lakini tunashindwa kwenda kwenye uhalisia wa hilo jambo. Maana yake nini tunaposema tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu? Kivipi yeye anatutia nguvu? Kwa sababu ya Roho wake ambaye anakaa ndani yetu. Huyu Roho wake ambaye anakaa ndani yetu anatupa uwezo wa kufanya chochote tunachokitaka. Chochote tunachokisema amekisema yeye. Tumalizie na hii tunapofunga Warumi 10.
Sawa. Ngoja tuende safi. Warumi 10.
Warumi 10, Warumi 10,
Warumi, ngoja hapa. Digital hii bwana.
Warumi 10:5.
Warumi 10. Haya, Warumi 10:5, sawa.
Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyayo hiyo ataishi kwa hiyo.
Sawa.
Bali ile haki itokanayo kwa imani yanena hivi. Isikilize hii haki itokanayo kwa imani ambayo mimi ndio naizungumzia.
Sawa.
Yanena hivi: usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yaani ni kumleta Kristo chini. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu? Yaani ni kumleta Kristo kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe.
Ndio.
Sikiliza hili neno. Lile neno li karibu nawe, Katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Usiseme kwamba niende juu mbinguni nimlete Kristo ili mambo yako yawe, au niende chini nimtoe katika kuzimu nimlete juu. Hapana, lile neno liko karibu nawe mno. Liko wapi? Liko katika moyo wako na kinywa chako kulisema. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake Roho wa Mungu anapokuja ndani yetu, tumefika mahala sasa wa kusema. Manabii wa zamani ulikusoma, ukisoma kwenye manabii wa zamani wanasema Roho wa Bwana akaja kwa nabii Isaya akasema, Roho wa Bwana akaja kwa nabii Ezekiel akasema, Roho wa Bwana akaja kwa nabii Hagai akasema. Bwana asema. Yaani akishasema Roho wa Bwana akaja juu yangu, afu akasema, anasema Bwana asema, ni vitu kama hivyo. This time Roho wa Bwana haji na kuondoka. This time Roho wa Bwana amekuja amekaa ndani yetu. Hatusemi tena Roho wa Bwana amekuja ndani yetu sasa. Sasa anasema no, no, no. Kila kitu tunachosema ni Bwana amesema. Kwa hiyo usiseme uende umchukue Kristo umlete chini, wala usiseme umchukue kutoka chini umlete juu. No, no, no. Hilo neno liko ndani yako. Neno nini? Roho wa Mungu yuko ndani yako. Ufanye nini? Sema. Sema nini? Nasema mimi nataka mke. Nataka mke mwema. Mke huyu atakuwa hivi, mke huyu atakuwa hivi, mtu huyu. Nataka mume, nataka mume awe hivi, yuko hivi, yuko hivi. Mimi nataka biashara, nataka niwe na kiwanda. Nasema mimi nitakuwa na kiwanda, kitakuwa hivi, kitakuwa hivi, kitakuwa hivi, kitakuwa hivi. Mimi nataka nijenge kanisa. Nasema mimi nitajenga kanisa. Haya maneno mimi niliyasema nikiwa kwenye banda. Nasema mimi nitajenga kanisa zuri la uhakika. Mtu akiingia anajua kabisa hapa ni penye utukufu. Kitakuwa full viyoyozi, kutakuwa hakuna yani kutakuwa ni sawa sawa, pametulia kabisa. Leo kila kitu kinatokea. Nilisema mimi nikiwa maskini kabisa, nikiwa chini, sina kitu, nikasema mimi Pastor Caesar Masisi, kama Mungu aishivyo, kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yangu, sitakuwa maskini. Mimi nitamiliki kiwanda. Mimi nitaajiri watu kwa idadi sio ya kawaida. Mimi kuna muhindi mmoja nilikuwa nimekaa naye nazungumza naye, nikamwambia listen, listen brother, in the next 10 20 years, leo sijui miaka mingapi imepita, kama 4 au 5 tangu niongee naye, miaka 10, miaka 20 inayokuja, kwa neno langu, kati ya watu ambao watakuwa wamefanikiwa kiasi kikubwa kabisa katika nchi ya Tanzania, nitakuwepo kwenye hiyo list. Yaani magazeti yakiwa yanaandika nitakuwepo kwenye hiyo list. Kwa nini unasema? Nasema kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yangu. Na ninavyosema hivi sio mimi niliyosema, yeye amesema. Mwisho namalizia pale, thus say the Lord.
Finish.
Imeisha. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yangu na amenipa mimi blank check. Kuna siku niliwahi kufundisha hichi kitu, a blank check. Sijui kama ushawahi kuiona hiyo movie ya mtoto mmoja kwenye nani, ukisearch kwenye nani anasema blank check. Yule mtoto aliwahi kupewa cheki.
G anaelewa hiyo. G anaelewa.
Alipewa cheki na mtu mmoja, sijui alimgonga, sijui alifanyaje, akampa cheki. Alimpa ile cheki. Yule mtoto alivyoiangalia, yule mtoto ana akili. Alivyoiangalia akasema, what? This is gold. It's a blank check. Yule mtoto akajaza anachokitaka. Sasa leo church imepewa blank check. Haitumii hiyo check. Inabaki inalia. Leo hii makanisani, nenda makanisani sasa hivi watu wamejaa makanisani wanalia, baba umenisahau. Brothers and sisters, you have got a blank check. Fill your check. Acha kulia. Fill your check. Unataka shilingi ngapi? Alafu kumbuka hiyo leaf ni moja. It's a one leaf blank. Kikaratasi kimoja tu blank. Yaani maana yake nikisema blank, ndugu zangu, haijaandikwa kitu ila imesainiwa, alafu it's open. Imesainiwa hapa chini na hapa juu. Yaani iko open. Sasa wewe unajaza tu jina lako, alafu unamaliza unaweka figa unayotaka. Alafu ile jamaa yule ile cheki aliyopewa ilikuwa kwenye mnyamwezi, kwenye dolari. Yule dogo, nenda kaiangalie, mimi nawaambia, nenda kaiangalie hiyo movie, itakufundisha kitu, blank check.
Kevin, sio anamkumbuka mtoto. G anamkumbuka, anakuambia Kevin.
Kevin. Dogo dogo alikula maisha.
Maisha kabadilika.
Shida. Shida. Kwa nini blank check? Leo kanisa lina blank check linalia kwa manabii.
Okay.
Baba, niseme maneno ba. Wewe, you have the blank check. Kwa hiyo nawasihi kanisa leo, kadri Roho wa Mungu aishivyo ndani yenu, mnayo nguvu ndani yenu. Ahadi ya Baba iko ndani yenu. Ninyi ni mzao wa Mungu. Mzao wa Mungu haulilii. Mzao wa Mungu unazungumza kama Mungu alivyosema, na iwe nuru ikawa nuru. Kuanzia leo anza kuzungumza nuru kwenye maisha yako. Mimi nakupenda. Kumbuka wiki hii inayokuja tutakuwa Mwanza tarehe 22, 23 na 24 Eden Park Hotel, Eden Palace Hotel. Tutakuwa tunazungumza maneno haya haya ya uzima tu, tunafundishana na vitu kama hivyo. Na mwezi ujao watu wa Mtwara nitatoa tarehe. Watu wa Mtwara nafikiri tarehe 5 ngapi nitaitoa, wiki ijayo nitaitoa.
Mtwara.
Mtwara, tutakuwa Mtwara.
Du?
Nitawaambia premise ambayo nitakuwepo.
Safi.
Kwa hiyo kuwa tayari kusikiliza haya maneno ya uzima.
Do.
Tumepewa bure, tunatoa bure. Mmebarikiwa sana.
Amen.